Bei ya mafuta imepanda na huenda bei ya vyakula na gharama za maisha ikapanda pia kutokana na vita ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Na hii ni kwa sababu ya eneo hili hapa, Mlango-Bahari wa Hormuz. Hii ni sehemu nyembamba inayotegemewa kupitisha meli kubwa zinazotoka kwa wazalishaji wakubwa wa mafuta na kuelekea duniani kote. Sasa kutokana na vita hii, meli kadhaa zimesimama na haziwezi kupita eneo hilo na kumekuwa na foleni kubwa. Afisa mwandamizi wa Iran ameonya kuwa meli yoyote itakayojaribu kuvuka mlango bahari huo, meli zao zitashambuliwa, na tayari baadhi zimeshambuliwa. Tangu mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yaanze, bei ya mafuta tayari imepanda. Lakini kwa kuwa nchi nyingi zina hifadhi ya mafuta kwa muda fulani, maana yake itachukua wiki kadhaa ili uanze kuona gharama zikiongezeka. Iwapo Iran itafunga kabisa njia hii, athari zitakuwa za haraka: ucheleweshaji wa usafirishaji, kupanda kwa bei ya mafuta na mfumuko wa bei duniani. Wachambuzi wanasema Iran inaweza kujaribu kutega mabomu ya baharini, kutumia makombora au manuari kuvuruga usafiri. Lakini pia wanaamini Marekani na washirika wake wanaweza kufungua tena njia hiyo kwa nguvu za kijeshi.